Arsenal kwa sasa wanahitaji yale makoti magumu kabisa kule juu. Maanake Arsenal
Maana kudondosha kwa
67 hiyo.
gepu la alama 7 dhidi ya Man City.
mpaka sasa.
Michezo Arsenal na michezo 30 wakati Man City 29.
Man City 29. Sasa uliohoji kuhusu mbio
Bado michezo 8 hapo.
za ubingwa?
Ndio.
Kwa matukio yanavyofululiza na kwenda na namna jedwali lilivyo, ni kama ubingwa unamkimbilia Arsenal kuliko Arsenal yeye kufukuzia ubingwa. Yaani kuna mambo ambayo yanakuwa kwenye favor ya Arsenal tu, itokee Arsenal ashinde mwenyewe.
Yeah.
Ilizoeleka Arsenal kwenye michezo hii iliyobaki 8, wachezaji wake uti wa mgongo kama ni wanne watano, nusu wameumia au karibia wote hawapo. Tunasema juu ya Arsenal ina kikosi kipana, hapo angekuwa na mtu. Wamefanya hivyo. Safari hii wakati ligi inamalizika, yeye ndo wachezaji wake ndo wamepona na wako vizuri, wanaingia wakina Kai Havertz, Gabriel Jesus na wengine. Na safari hii kasajili hadi Calafiori ana luxury ya kutokea bench.
Calafiori.
Eberechi Eze anafanya watu wasimkumbuke Martin Odegaard. Hiyo ni Arsenal inatembea. Anamkosa William Saliba. Mosquera anaingia kwenye timu anawasaidia.
Yes.
Kwa hiyo kwenye timu yao sababu labda itokee nje, lakini uwanjani wanafanya vizuri. Rudi kwa Manchester City. Tumezoea kipindi hiki tunasema unajua City anashiriki mashindano yote, anafika mbali na kikosi kipana. Lakini na yeye majeraha yalimwandama kina Rodri na wengine. Sasa hivi amewasajili wachezaji wengine, Man City bado haipo kwenye shape. Stones, sijui Ruben Dias wote wanaumwa. No, inakuwa faida kwa Gunners. Manchester City watu washaijua, msimu huu wamemkaba vizuri sana. Jana ametoka sare ya bao 2 na Nottingham Forest. Gap linazidi kwa Arsenal. Alilikaribia bado alama 2, limerudi kwa alama 7.
7 saizi.
Akishinda hata huo mchezo wake zinarudi alama 4. 67 kwa 63, bado Gunners anapata ile kumbe bado alama 4.
Anapumua.
Bado alama 4 mpaka huenda wakutane wenyewe. Sasa kuna mindset naiona kwa Pep hapa. Kama hii performance itaendelea kudraw mfululizo, wachezaji wanakata tamaa kwenye ubingwa. Wewe utawaambia inawezekana, inawezekana, lakini wanaangalia Arsenal ilivyo bora, afu wao wanavyo drop, watacheza lakini pressure itakuwa kwao. Uwezo wa kukata tamaa ni upo karibu. Kwa hiyo haya ni mazingira rafiki kwa Arsenal the Gunners washindwe wenyewe. Yaani saizi ukiniambia Arsenal David Raya kaumia, mimi nitakwambia Arrizabalaga yupo. Jurrien Timber yupo, nitakwambia Benjamin Mweupe yupo. Namba 3 hamna, nitakwambia Timber ana uwezo wa kwenda. Bado wana yule Lewis Skelly bwana mdogo ambaye sasa hivi hawamtumii. Wana luxury ya yule Hincapie anacheza, Ricardo Calafiori beki wa Tigana ya yupo.
Kapi. Calafiori.
Sasa hivi wanajua umuhimu wa kudefend. Nimemwona jana Declan Rice mechi ya pili anacheza namba 6 typical. Afu Zubimendi unatembea kwa sababu una passing nzuri. Declan Rice anakaba kila kitu. Jana nimemwona kwenye mechi nzuri sana. Mikel amefanya hiyo. Ana luxury ya watu pale wako wamekaa nje wanasubiri. Odegaard yupo, Eberechi anacheza. Martinelli anatolewa, anaingia Leandro Trossard. Bukayo Saka naye Noni Madueke. Arsenal sasa hivi yes, inasubiri muda ufike tu.
Kai Havertz.
Striker Gyökeres yupo, Kai Havertz yuko bench, Gabriel Jesus yuko bench. Msimu uliopita kwa tunazungumza striker mmoja akiumia au ule msimu wa kwanza Jesus alivyoenda Arsenal.
Wale msimu ulioisha ule mwishoni waliumia wote.
Na unaona kazi. Na ule msimu wa kwanza Gabriel anaenda alifunga funga akaumia, basi
Akawa anacheza nani ule midfield,
Kai Havertz ndo akaanza kutengenezwa kwa false nine.
na baadaye mwishoni alianza kucheza huyu midfield alitoka Spain,
Merino.
Merino.
Lakini Mikel naye anaweza kucheza kiungo namba 8. Anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza false 9 na anafunga mzuri kabisa kwenye set play. Kwa hiyo Mikel naona amejipata. Sasa mimi sio shabiki wa Arsenal na anajua mashabiki wa Arsenal wana mdomo kweli kweli. Na ni viburi kwa sababu wanapenda vitu vikubwa ambavyo mwanzoni uone kama wana uwezo. Kama mtu Wilson Oruma na mashabiki wa Arsenal wanafanana hiyo tabia. Sasa kuna muda nikasema mimi sitaki wawe mabingwa. Lakini kuna muda sasa bidi moyo wangu ni uachie tu, nianze kufurahia
Ili usiumie.
vitu vingine wakati wanapewa kombe, ikitokea wanalipata mimi nisiwe na kisukari. Kwa sababu naona dalili nyingi ni kana kwamba huu ni mwaka wao.
Okay.
Labda washindwe wenyewe Tichetigana.
Arsenal hiyo.
Nilikuwa najaribu kuangalia faida ambayo labda Man City anayo kwa kupitia Arsenal. Unajua Man City mara nyingi huwa anamudu Arsenal. Kwenye kuachana alama 7 na mchezo mmoja, kuna nafasi kubwa sana ya kumfikia pia endapo Arsenal atakosa nidhamu ya mchezo.
Ngoja niangalie ratiba ya City ticha wakati tunaongea.
Yes.
Nione michezo yake ikoje. Endelea.
Yes. City na Arsenal watakutana Aprili 19, mchezo wa EPL. Maana yake huu ndo yes.
Mbali, mbali sana.
Lakini behind watakutana hapa mchezo dhidi mchezo wa finali. Yes, si ndivyo?
Carabao.
Carabao. Baada ya hapo kila mmoja atapita njia yake kama ambavyo huku nyuma amepita. Sasa kusudio langu la kusema hivi, point mwaka ambao Arsenal alimpita pointi 8 akawa bado hajakutana michezo miwili na Man City, ndio iliyokwenda kumwathiri kwa sababu alienda kukabidhi alama 6. Sijui kama una kumbukumbu nzuri. Katika mazingira walikuwa hawajacheza, ni raundi ya kwanza imegeuka, wako kwenye raundi ya pili, wao mchezo wa kwanza wa kucheza.
Ndio.
Arsenal wakawa na the same advantage ya kuwa na pointi 8 mbele, lakini ana michezo miwili. Hajakutana yote miwili, hajakutana na Man City.
Sita zikachukuliwa.
City akachukua 6, zikabaki 2, afu Arsenal akaenda kudrop sare ya 2-2 na timu ya kawaida.
Zikabaki mbili. Na Aston Villa nadhani.
Yes. Maana yake pale ndo alipoenda kumkata gap na akaenda hivi.
Akapita.
Bado hakuna advantage ya moja kwa moja ya 7.
Rekodi ikatoka kwamba imeingia kwenye historia ya timu ambayo ilikaa muda mrefu kileleni haikuchukua ubingwa.
Naam.
Siku sijui 200 na ngapi sijui Arsenal, afu City mara 11 sijui ikamtosha. Ratiba ya City hapa naiona ticha.
Yeah.
Ana FA na Newcastle tarehe 7.
Yeah.
Ana Real Madrid tarehe 11 mwezi huu. Ana West Ham away. Anarudiana na Madrid tarehe 17. Tarehe 22 ana finali ya FA Cup ya EFL na Arsenal.
Yes. EFL. Yeah.
Alafu tarehe 12 mwezi wa 4, hapo tunaanza mwezi wa 4, ana Chelsea Stamford Bridge. Na unajua Chelsea na Man City wakikutana ni kufunga ni kufunge, mara 4-4, 3-2 sijui.
Yeah.
Manchester City na Arsenal ndio tarehe uliitaja tarehe 14. Ana Burnley away, ana Everton away, anacheza na Brentford kwake, Bournemouth away. City na Aston Villa ndio mechi ya kumaliza msimu kama ile ambayo alichukua ubingwa.
City na Aston Villa.
Gundogan alipiga goli 2, unakumbuka alikuwa anafukuzana na Liverpool. Eh bana, kwa hii ratiba hii.
Na kilichotokea jana.
Mcheki Arsenal, mcheki Arsenal kwenye mechi zilizobaki.
Kwa hii ratiba hii, Gunners sijui mtakeni nini. Haya, Arsenal tunaanza. FA Cup tarehe 7 ana Mansfield. UEFA tarehe 11 ana Leverkusen. Atacheza na Everton EPL, ataenda na Leverkusen kurudiana tarehe 17, tarehe 22 Arsenal Man City kwenye finali.
Yeah.
Alafu tunarudi mwezi wa 4 sasa tarehe 11 Arsenal na Bournemouth, alafu tarehe 19 wenyewe kwa wenyewe. City na City aliko nyumbani. Arsenal na Newcastle. Anacheza na Fulham. Kuna mechi pia alidraw na Fulham. Wakati ule anaenda kwenye ubingwa. Ana West Ham, ana Burnley, ana Crystal Palace away.
Ndio.
Ticha ratiba mimi naona Arsenal anabeba.
Ratiba?
Hii.
Hapana. Kuna game nyingi sana sio rafiki sana.
City ana wanaume kule, ana Madrid 2, ana Chelsea kule, ana Arsenal mwenyewe, ana Aston Villa kumaliza na ligi. Sasa sijajua mdau wa Aston Villa nendo atakuwa anataka top 4.
Mechi 9 hizo, ukiondoa Champions League manake zote.
Mimi nimeziweka na Champions League.
Ameziweka.
Kwa sababu nimeziweka sababu zina maana.
Manake 10 na okay.
Kama Jumanne unacheza na Madrid, alafu Jumamosi unacheza na Arsenal, lazima kuna kitu utafanya.
Sasa wakati unatutajia hizo, mimi nilikuwa naangalia sasa za EPL miongoni mwake. Naona ana vibonde wengi.
Arsenal.
Nani sasa Man City?
City.
Namuona ana vibonde wengi sana kwenye upande wa EPL pekee.
Kama
Yaani timu zile sio shindani hapo, ma Liverpool hawamo. Nafikiri mchezo na Chelsea.
Ana Chelsea, ana
Yeah, Chelsea imo.
Yes.
Arsenal, ana
Aston Villa.
Yes.
Burnley, ana Everton, ana Brentford, ana Bournemouth,
Shida hapo ticha.
Umeona hizo?
ana Aston Villa.
Umeona hizo?
Shida sasa kwa City anaonekana ana vibonde wengi, ila sasa naye anatia shaka fomu yake.
Hata vibondo anamng'ang'ania.
Kama mechi ya jana
Nottingham Forest 2-2 kweli.
unagombea ubingwa Forest ya msimu huu tunaizungumzia, ambayo kila kukicha bosi anafukuza walimu tu. Unaenda kudraw nyumbani, alafu kwa draw ya unaongoza wanasawazisha, unaongoza wanasawazisha. Umeona jana Arsenal. Arsenal unajua jana hakuwa na mechi bora kabisa kwenye mechi ya jana. Mechi mbili mfululizo.
Jamani, Brighton anajua mpira jamani.
Ya, nakwambia yani Arsenal jana ndio ninachokwambia Ambokile, kwa sababu kama ile first half nafikiri ilikuwa on target ndio hiyo hiyo, na tena ilikuwa deflection ile.
Oya.
Kuna aliugusa Baleba wakati Saka anafunga. Mechi ya pili Arsenal mfululizo hawachezi vizuri, wanashinda. Unajua hata mechi na Chelsea
Set pieces tu.
Hawakuwa bora hivyo, lakini wameshinda.
Lakini mashabiki wa Arsenal hawanunguniki timu yao kucheza vibaya na kushinda.
Ndio hiko ninachokwambia, Arteta sasa hivi anachotaka yeye anaokota alama tu, kwa sababu jana Arsenal kafunga goli tukalilinda goli lake
Kwa sababu jana Arsenal hakutengeneza big chance yote. Brighton alitengeneza mbili.
Kwa Arsenal imecheza vibaya mechi mbili hizi na imeshinda
mfululizo na kashinda zote, umeelewa? Sasa Man City anachotia shaka ashindi, umeelewa hapo?
Anacheza vizuri afu ashinde.
Ya mechi ya kwao, kwa sababu kwenye kukava hicho kiporo kimoja, maana yake kutai kwenye 30 to 30, akishinda ni game hope. Kwenye mechi yao Arsenal akipambana akapata sare, maana yake anatoa mwanya wa kwenda kwenye ubingwa. Suppose akimpa zile alama tatu, njoo nitakuambia mpo wangu nini kiko. Akimpa alama tatu Arsenal, akimpa alama tatu City kwenye mchezo unaohusu wao, kasharuhusu City kwenda kwenye ubingwa.
City mchezo mishi.
Believe or not.
mechi 9 nyingi ligi kuu Uingereza.
Believe or not.
Mechi 9 bado, ila sasa ndio tunachozungumza.
Form zao.
Yaani City anatia shaka yeye na timu za kawaida. Unajua City hata mechi iliyopita ameshinda, lakini umeona ile papatu papatu yake
Huwezi kuwa sawa kila siku.
Kamfunga Leeds away goli moja.
hiyo na Leeds. Angalia mechi ya nyuma pia ilikuwa na Everton na Newcastle Mpaka Pep aliposhinda ile mechi akawapa wachezaji wake, bwana mapumziko, ndio mkaenjoy mechi kwa ngumu mno.
Newcastle mgumu. Na Newcastle kashinda 2-1.
Umeelewa? Anakuja na Leeds, yani mechi zote hizi tatu. Yani ya Newcastle, Leeds, yani ilikuwa kuna sehemu unaona kabisa huyu anaangusha alama. Sasa ndio imeenda kudondokea jana.
Sawa. Mechi moja leo Tottenham Hotspur wanacheza na Crystal Palace.
Leo hii.
Ligi kuu ya Uingereza, moja mechi.
Unaweza kusema Spurs iko nyumbani. Ngoja ni muamini.
Oh. Sio mchezo hiyo ndugu zangu.
Nasikia Jean-Philippe Mateta.
Nyavu hiyo.
Lakini kuna Copa de France, Lyon wanacheza na Lens.
Okay.
Mechi moja nayo.
Bwana sasa tuondokeni, lakini niwaambie jambo la msingi.
Ndio.
Saidi Kilumanga ana kitu kizuri sana bwana.
Naam.
Saidi Kilumanga na 11,000 tu.
Nini tena hiyo? Kuyo.
Ana mizigo pale tukachukua jamani Saidi Kilumanga.
Njoo chukue mnyama. Kuyo, kuyo, kuyo.
Ana kuku wazuri sana Saidi Kilumanga. Sana.
Ila mjadala wa dirisha dogo.
Ulikuwa ulikosa uelewa, ulijaa na ushabiki.
Bado unataka?
Ule mjadala?
Ule tuta.
Kwa sababu swali ilikuwa lingine, mtu kaita mambo mengine.
Kwa watu waliopiga simu.
Twende tukachukue kweo. Kweo. Asante sana.
Karibuni sana.
Tunaondoka zetu kwa sasa.
EFM.